Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na MawasilianoTanzania Dkt. Faustine Ndugulile amewataka wakuu wa wilaya kisiwani Pemba kusimamia vituo vya Tehama jamii ili kuona vinafanya kazi na wananchi wanafaidika na huduma zitakazotolewa na vituo hivyo. Amesema vituo hivyo tokea kumalizika kwake ikiwa vina mwaka mmoja sasa havijaanza kufanya kazi, hivyo ni vyema wakuu hao kuwasimamia ili kuona lengo la Serikali la kutoa elimu kwa kutumia mfumo wa Tehama linafikiwa.
Sisi kwetu hivi vituo ni vituo vya muhimu sana na ni vituo vya kielelezo, na nyinyi mkiweza mkafanya vizuri zaidi itatusaidia sana huko mbele ambapo safari tunapotaka kwenda. Sisi tumepewa majukumu makubwa kuhakikisha kwanza mkongo wa taifa tunausogeza mpaka 80% ya nchi yetu yote iwe na mkongo wa taifa, matumizi ya internet yaweze kufikia 80% ya Watanzania wote. Sasa hivi tuko kwenye 43% huko, tunataka kufika 80%. Sasa tunafikiaje Watanzania? Ni pamoja na hizi huduma nao waweze, lakini tuna swala la vile vile ni elimu ya mitandao, digital literacy. Lazima tuanze kuijenga. Kuna wengine watapitia shuleni, lakini katika vituo vyetu hivi jamii nayo tunaendelea kuwafundisha kama walivyokuwa tunatoa elimu kwa watu wazima, lakini digital literacy nayo tunaweza tukaitoa kwa kupitia hapo, kwa sababu itakuwa ni moja ya kigezo tutakwenda kukipima huko mbele ya safari, digital literacy.
Amesema hayo kwa nyakati tofauti wakati alipotembelea na kukagua maendeleo ya vituo Tehama jamii huko kisiwani Pemba. Dkt. Ndugulile amesema vituo hivyo vitapanua wigo kwa wananchi hasa vijana na kuondosha tofauti ya mawasiliano iliyopo mijini na vijijini.
Na moja ya shughuli ambayo imefanyika ni hivi vituo vyetu vya Tehama ambavyo vilijengwa na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote. Hapa Pemba viko 4, lakini na vingine viko 6 Unguja, jumla viko 10. Na makusudi yake ni kuhakikisha kwamba vinatoa huduma za Tehama kwa jamii. Kwa hiyo tumevitembelea leo, tumeviona vipo, vimejengwa, vina kompyuta, lakini vyote vinne vilikuwa havifanyi kazi. Kwa hiyo tumesisitiza kwamba vituo hivi vianze kufanya kazi ili sasa yale malengo makubwa ambayo yalikuwa yamekusudiwa basi yaweze kupatikana, na tujaribu kuhakikisha kwamba tunapanua wigo wa watumiaji. Na mimi nitamani sana kuona kwamba vijana zaidi wanavitumia ili kuweza kupata hii elimu ya kompyuta wakiwa bado vijana.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar Amour Hamil Bakar amesema atahakikisha vituo hivyo vinaanza kufanya kazi baada ya wiki moja ili wananchi waweze kufaidika.
Kimsingi kulikuwa kuna jambo dogo tu ambalo ndilo ambalo limepelekea hili, kwa sababu mwanzoni kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, hatukuwa na mpango wa namna gani vituo vitaweza kufanya kazi, na kwa sasa tutakuwa na mpango wa dharura. Baadaye tutakuwa tuna mpango mpana kidogo ambao utaweza kutusaidia katika kuhakikisha vituo hivi vinafanya kazi kwa muda mrefu zaidi.
Mafanikio na changamoto tuzitatue kwa pamoja. Takumbuka huwa nazungumza kutembea pamoja. Tusipotembea pamoja hapa hatufiki. Kutembea pamoja maanake tuna uelewa mmoja tunachokitaka. Kwa hiyo kunakuwa hakuna sasa yule yule mipango. Kwa hiyo kila mtu atajifunza kutoka kwa mwenzake na tutatoka na suluhisho kubwa ambalo tunaondoka nalo. Tunarudi sasa kwenye mpango mkakati wa namna gani tutaendesha vituo vyetu.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakuu wa wilaya nne za Pemba wamesema vituo hivyo vitakapoanza kufanya kazi itakuwa ni chachu ya kuleta maendeleo, hivyo watahakikisha wanashajihisha wananchi kuweza kushirikiana ili kuona malengo ya kujengwa vituo hivyo yanafikiwa.